Nikaamua pale tujenge chuo kikuu. Tulikuwa na mjadala tujenge chuo kikuu wapi, mawazo yalikuwa mengi, lakini hatimaye nikasema tutajenga chuo kikuu Dodoma, chuo kikuu kikubwa kuliko chote. Baada ya kwamba pale tumepatumia kwa ajili ya chuo kikuu, nilifanya mkutano na CDA, Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri wa ardhi. Nikamwambia sasa maelekezo yangu, ofisi ya rais na makazi ya rais yajengwe Chamwino, na ofisi za mawaziri zijengwe karibu na hapo. Sasa kwa na mjadala, lakini tumesema makao makuu yanahamia Dodoma na Chamwino sio Dodoma. Kaambia Chamwino kwa kutokuwa Dodoma, hizo kwa lugha ya Kiingereza ni semantics tu. Chamwino ni Dodoma. Kaambia nendeni mkaone, na wamejenga vizuri kwamba unapita majengo ya ofisi za mawaziri, halafu juu yake mwishoni ndiko ofisi ya rais. Kasema twende tukatengeneze mfano huo. Wamekwenda wamefanya hiyo kazi na ndio tunaiona sasa. Maana na mawazo mengi, waende kule ng'ambo ya pili, kasema wala msihangaike. Maadamu baba wa taifa alianzia pale Chamwino, tusitoke nje ya hapo, tuwe around hapo. Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya tano, ndio ametoa msukumo mkubwa wa ujenzi wa kwanza kwa wizara za serikali kujengwa, na akaanza safari ya ujenzi wa ikulu hii. Ni kama nilivyosema, uongozi ni kupokezana kijiti. Umepokea kijiti na kazi ile umeikamilisha, na imekamilika kwa kiwango cha juu sana. Sasa unajua mnaweza mkakamilisha kwa lugha ya kwetu kule mwayangu mwayangu tu, yani haijakaa sawa sawa hivi, ipo ipo tu, lakini kazi ya kiwango cha juu sana. Na kupongeza sana Rais